Baby boo, wendo wangu we my lover, mi amor, kashanichanganya na kale katoto, nataka maloba, nataka maloba, nataka maloba, nataka malova.
Nikukumbushe kusubscribe, like, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo ni ya kitofauti sana. Nipo na msanii ambao unamwona mbele ya screen ya kamera zetu. Of course, nafikiri ndo mara kwanza kabisa utakuwa unakutana na sura yake ina ningeni kabisa mbele ya screen ya kamera zetu. Leo nazungumza naye na piga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na kazi, issue, hasa maisha na mengine ambayo pengine unaweza ukawa ulikuwa kabisa hauyafahamu kutoka kwake. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Show show.
Show kubwa.
Mara kwanza unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu, angalau kwa kujitambulisha kwa majina, labda unaitwa nani hivi?
Naitwa Hustler TZ.
Hustler TZ. Hustler ni nani kwanza? Maana ni jina la Kiingereza kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa walifahamu hili.
Hustler ni mhangaikaji. Yeah.
Kwa nini umeamua labda kujipanga mhangaikaji? Unakuwa unahangaika sana au?
Yeah, anakuwa anahangaika na maisha, so unajua kutafuta, tunakuwa tunahangaika kutafuta, yes. Yeah.
Na unahangaika labda kutafuta vitu gani kwanza?
Kutafuta mafanikio.
Mafanikio.
Yeah.
Kwenye muziki au hata kwenye maisha ya kawaida uhalisia?
Kwenye muziki hata kwenye maisha ya kawaida tunapambana kote kote yani. Yeah.
Sawa, kwa kuwa ndo mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu, angalau tungetamani kukufahamu kwanza. Hustler ni nani? Ameanza lini muziki mpaka sasa na anafanya kitu gani?
Muziki nilianza 2015 kuimba. Lakini kuingia studio kutoa ngoma ilikuwa ni kama 2022 hivi. Yeah, niliingia studio na Wizgenge, alinipeleka studio tukafanya ngoma ya mimi na yeye. Na sisi ndo, lakini muziki nilianza 2015. Yeah.
Kwa ushawishi wa nani mfano?
Kwa ushawishi wa kipaji changu, lakini pia na watu wangu wa karibu walikuwa na ni motivate sana. Una kitu, fanya hivi, una kitu. Nikaona no, nifanye kwa sababu unajua kitu kikiambiwa na watu wawili watatu tayari hicho kitu kinaweza kikakuwepo. Nikafanya bro mpaka sasa hivi. Yeah.
Ina maana unafanya muziki mpaka sasa kwa ushawishi wa marafiki zako, sio kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatazama kama wasanii hawa?
Kuna watu nilikuwa nawatazama kama wasanii. Yeah.
Kama akina nani mfano?
Nje, lakini kama kina Mondi. Yes. Na wengine wengi sana. Siwezi nikaweza kuwataja wote na.
Yes, naamini kwamba kibinadamu mtu waga hakosi kitu ambacho kinaweza kikawa kinaitwa tamaa. Wewe matamanio yako labda ni kuwa kama nani mfano?
Matamanio yangu ni kuwa mimi kama mimi, lakini niwe msanii mkubwa. Yes, na nifikie malengo yangu tu.
Wa level kama za akina nani?
Level kama za kina Mondi, lakini natamani tu niwe msanii mkubwa. Yeah.
Sawa bana, tusitumie maneno sana kuliko kuonesha labda kipaji. Angalau kidogo ungetuimbia ili mradi pengine watu waelewe kwanza huyu hapa kidogo anaweza akaja kuwa mtu fulani.
Yeah. Au nyota yangu butu sio kupata, mina kata tamaa, Mola nipe langu fungu niwe kinara mtunze mama na minione na nyanyasika keso masikini, dua zangu zifike uko ulipo nionekane mtani. Yeah.
Ndugu yangu, mtu akikusikiliza kwa umbali ni kama una kasauti fulani hivi ka Rocky Nation. Rocky Nation unamfahamu au?
Namfahamu.
Ulimfahamu labda kupitia wimbo gani au kwenye mazingira gani?
Yule ni blaza niliwahi kuishi naye. Yes, na mpaka sasa hivi tu nina mazoea naye. Yeah.
Kunakuwa na vitu ambavyo labda unakuwa unavichukua kutoka kwake au ndo uhalisia wako wa uimbaji?
Huu ni uhalisia wangu kabisa. Amna eti kwamba kuna vitu nachukua kwake, no. Ila kuna vitu anaweza kanielekeza kwamba nifanye hivi, nifanye hivi, sawa. Yeah.
Una uwaga unatamani labda angalau kuja kufanya naye kazi au?
Kufanya naye kazi tutafanya. Uwaga natamani, lakini tutafanya, mambo yakikaa sawa tutafanya. Yeah.
Saba, na hii hapa ni Ga Power TV Online, of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge kwa majina yangu, lakini mbele screen ya kamera zetu nipo na msanii ambaye ni ndo kama anakuja kuja hivi, anaitwa Hustler TZ. Kama ulivyojitambulisha majina yako, nafikiri ndo hivyo. Sasa hivi una takriban kama ngoma ngapi hivi tukisema tuanzie kwa hapo?
Hivi na ngoma 5 sasa hivi.
Ngoma 5 ambazo zote zinapatikana mtandaoni au labda zipo kwenye maandishi?
Mtandaoni YouTube. Yeah.
Ambazo audio kama ngapi hivi, video kama ngapi?
Audio ni 4, video ni 1.
Una support yoyote?
Yeah, support nayo.
Ambayo ndo management?
Yeah.
Au mabosi wa Marekani?
Ya, nao.
Umeamua kuwachagua Wamarekani tofauti labda na Waafrika. Watu wanasemaga kwamba watu wa Marekani kidogo wanakuwa kama ni wazinguaji. Hawa kwako hapo vipi?
Hawa sio wazinguaji, niko nao sawa. Yes. Na nahisi haliwezi likatokea swala la uzinguaji. Labda si unajua sisi ni binadamu, lakini sidhani.
Au ni ndugu?
Ya, ni ndugu.
Tuzungumzie kidogo ngoma yako. Kuna ngoma fulani hivi nimeiona kule ambayo ni audio. Ni kama kwa siku sijui ni 3 siku 4 ina K kama 7 hivi. Unahisi labda nguvu yako inakuwa inatokana na nini labda?
Nguvu yangu inakuwa inatokana na watu wanaonisapoti, lakini na kitu ninachokifanya ni kizuri, watu wanakipenda, wanatamani ukiangalia kila muda. Hata mtu mwingine ambaye hujacheki pale, ukisikilizishwa tu lazima uende kuitafuta kule. Kwa nguvu ya ngoma yangu kwenda vile ni kwa sababu ni nzuri, watu wanaipenda. Nahisi ni hivyo ya.
Lakini pia una watu kama timu hivi ambao labda wanakuwa wanakusaidia kushare au?
Ya watu hamna, mimi na share tu na management yangu, tuna share hivyo yani. Ya.
Sawa bana, natamani pia nikusikilize kwa upande wako. Unajua mtu akiwa kama mfanyakazi, naamini muziki unachukulia kama kazi, anakuwa na malengo. Malengo yako labda kwenye muziki wa hapa kwetu ni yapi? Labda kwenye kufanya kazi, unatamani kufanya kazi na wasanii kama akina nani hawa? Lakini pia unatakiwa ufikie kama level za akina nani kwa mazingira haya mfano.
Hapa kambini. Kwanza kuhusu collab ni sijafikiriaga kufanya collab na msanii hapa, lakini nikifikiria tutafanya. Lakini kuwa kama msanii fulani wa hapa home, mimi nataka kuwa mimi kama mimi tu, lakini niwe msanii mkubwa. Lakini kuwa kama mtu mwingine hapa no. Sijaona kabisa.
Nimesikia unasema kwamba kidogo hujafikiriaga kufanya kazi na msanii wa hapa. Labda wasanii wa hapa wapo vipi tofauti labda na hao wengine ambao labda unakuwa unalenga?
Wako vizuri, lakini ngoma ambazo mimi nazo hakuja ngoma ambayo inamfiti msanii wa hapa. Lakini ikiwepo tutafanya inshallah.
Na unahisi labda ngoma zako, miongoni mwa ngoma zako au miongoni mwa kitu ambacho unaweza ukatamani kukifanya na msanii wa hapa, unatakiwa uje kama na style gani hivi?
Inategemeana na msanii nitakayefanya naye. Unajua wasanii hapa wanafanya tofauti tofauti. Kuna msanii utamsikiliza yeye anafanya hivi, kuna mwingine anafanya hivi. Kwa itatakiwa mimi nikae chini niangalie nitengeneze nini na ule msanii ambaye nataka kufanya naye. Kwa hiyo tutafanya, yes.
Hivi labda Hustler ni miongoni mwa wale wasanii ambao wanasemaga kwamba asilimia kubwa ya wasanii wa hapa wanakuwa wanafanya muziki wa makelele au? Ndio kwa maana labda pengine unaweza ukawa unawakwepa kwepa hivi au?
Hamna, unajua si wenyewe wanaamini kwa wanachokifanya, wenyewe wanaamini. So mi sijakaa chini ni jaji kwamba wanafanya makelele, sijui wanafanya hivi, no. Wenyewe wanaamini kwa wanachokifanya na mimi naamini kwa ninachokifanya. Kwa hiyo sijawahi kuwajaji kabisa. Yeah.
Na ndio kwa maana huwezi ukaja kufanya nao kwa siku hizi hapa.
Tutafanya, kufanya tutafanya, lakini sio sasa hivi. Na sio kwamba eti siwezi nikafanya nao sasa hivi kwa sababu sijui ya makelele manini, no. Tutafanya tu.
Lakini muziki wa hapa unauona?
Yeah, nauona.
Miongoni mwa wasanii wawili ambao pengine unaweza ukawataja kwa majina angalau unaona kwamba wanafanya poa ni akina nani hao?
Anayefanya poa sasa hivi ni Nyago. Yeah, Nyago. Yeah.
Na Nyago mwenyewe ni kama hajafiti kuingia kwenye wimbo wako.
Nikiona amefiti mimi nitamshirikisha, lakini ngoma haijakuwepo, sijatengeneza ngoma ya kumshirikisha msanii yoyote hapa kambini. Yeah.
Sawa bana, tutarajie labda kukuona kwenye level gani siku hizi, siku za hivi karibuni mfano?
Mimi ni msanii ambaye naenda kuwa msanii mkubwa bro. Ngoma zangu zinajitambulisha na hisi kila watu wanaona. Kikubwa tu support, watu endelee kunisupport, nitafanya mengi makubwa. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course nipo na Hustler TZ, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Lakini pia ana kazi yake mpya. Nafikiri ina takriban kama siku 3 siku 4 kule. Inaitwaje hii ndugu yangu?
My love.
Inaitwa My Love. Angalau kwa freestyle kwenye kwenda kumalizia, angalau watu waisikilize kwa machache.
Nishakupa moyo usije nitenga, ukaneza japigo nikasarenda. Wendo wangu moyo kitu inapenda, usinywe uchoyo ukanitenga. Au baby boo, wendo wangu we my lover, mi amor. Kashanichanganya na kale katoto. Nataka maloba, nataka maloba, nataka maloba, nataka maloba.
Ukawaida wa muziki wako unakuwa unaandikiwa, unasaidiwa au unakuwa mwandishi mwenyewe peke yako?
Naandika mwenyewe.
Unaandika mwenyewe?
Yeah.
Uwaga una watu wa karibu ambao labda pengine wanakuwa wanakupa mawazo kwamba inatakiwa ufanye 1 2 3?
Amna, mi kwanza nikitaka kuandika nyimbo waga nataka kwanza niwe mwenyewe, kwanza nitengeneze niko mwenyewe. Yeah.
Umesema unatamani kuja kuwa msanii mkubwa, lakini pia kwa hapa kwetu kuna wasanii ambao tunaweza tukasema tuwazungumzie, tutawazungumzia kikubwa zaidi. Tumeona wasanii wawili wametoka, kuna Founder, kuna Godfrey. Hizo ndo level ambazo unatamani kuzifikia au unatamani kufikia zaidi ya hizo, labda kuzipiku hizo?
Zaidi ya hizo,
Au labda pengine ukifika kwenye hizo level ni kama utakuwa umeridhika.
Hizo level ni nzuri, lakini mi natamani kufika kwenye level zaidi ya hizo. Lakini level ambazo wapo wenyewe ni nzuri, lakini pia nazitamani na mimi nifike pale. Lakini natamani kuvuka sasa, yani nivuke pia niwe level zaidi ya hiyo. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Founder kwa maneno mawili, lakini pia umzungumzie Godfrey kwa maneno mawili, unaizungumziaje kwa kumalizia?
Waendelee kupambana, wanafanya vizuri, kazi zao nazipenda na wasapoti. So waendelee tu kupambana na wasirizike. So waendelee kupambana na wawe na matamanio ya kuwa na kingine kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho wanacho. Yes, waendelee kupambana.
Ushauri mdogo kwa wasanii wa Kempo.
Wasanii wa Kempo wache kufanya masuala ya kiki, hawana chochote afu anaanza kujinadi bro. Hicho kinakuwa ni kitu ambacho hakipo. Mtu anaweza akawa anaamua kukusaidia, lakini kwa unavyojinadi akawa na cancel iko. Sasa anaongea nacho sasa tunamsaidia kwa nini? Wache kujinadi bro, hawana afu wanataka kuwa kinara, yani wanataka kujionyesha sana. No, hizo hali waziache, tufanye kazi bro, kazi hizi zitajieleza. Yeah.
Yes, nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza ndugu yetu hapa ambaye ni Hustler TZ, moja kati ya wasanii fulani kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Of course ni chipukizi, lakini pia ana uwezo wake. Unaweza ukaenda kumtazama kule kupitia YouTube channel ya kwake, lakini pia kupitia mitandao yake ya kijamii. Mimi kama mimi sina mengi ya kuzungumza, endelea kutufuatilia hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Unaweza ukaweka pia maoni yako hapo, angalau tutakuja kuyasoma ili tujue kipi labda cha kufanya. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.